Vipi?
Niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama unyonge?
Hamna unyonge, maisha yanaendelea mchaka mchaka. Si unajua?
Taarifa jana umeziona za wekundu wa Msimbazi kuachana na Dimitar Pantev, meneja huyo.
Taarifa sahihi kwa upande wetu sisi wana Simba, lakini je, hao watu wa taarifa nao wako sawa? Yaani taarifa sahihi. Waliotoa hizo taarifa pia wajitathmini wao, kwa sababu tutapongelea upande wa Pantev, wao ndio waliomleta. Kwa hiyo wao ndio wametuletea kocha mbovu, au tunaweza kusema meneja mbovu. Kwa hiyo wao wenyewe pia wajitathmini, kwa sababu tunapoongelea klabu ya Simba, Simba ni klabu namba 5 barani Afrika, si ndio? Simba ukiangalia kwa thamani ina wawekezaji, watu wameweka bilioni 38, kuna watu wameweka bilioni 20, kuna watu mlo wameweka mabilioni ya pesa. Kwa hiyo klabu yenye bilioni yenye thamani kubwa, juzi ametangaza ina bilioni 29, si ndio? Kwa hiyo kwa tathmini hiyo, Simba sio klabu ya kuleta makocha wa kuokota okota, wala sio klabu ya kuleta makocha wasiokuwa na leseni au kocha msaidizi, sio klabu hiyo. Kwa hiyo viongozi wao ndio wanakosea kweli. Mimi na mwenyewe naamini, naunga mkono Pantev hatoshi kufundisha Simba. Nani alomleta? Ni nyinyi viongozi, si ndio? Kama nyinyi viongozi ndio mmemleta, ndio muda rasmi wa viongozi pia kujitathmini, ikiwezekana pia kujiuzuru. Kujiuzuru sio dhambi, ila ni kujiuzuru ni kupisha maendeleo. Siku zote mtu anajiuzuru anapisha maendeleo. Bwana, mimi nimefanya, mwisho wangu ni hapa. Kwa hiyo napisha vijana waendelee tulipoishia na waite mchango wao. Ndio maana kujiuzuru. Kama mmeona kweli kocha mmemleta sio sahihi, nyinyi ndio muda rasmi wa kufanya nini? Kujiuzuru, kwa sababu mmetuletea mtu sio sahihi. Hii ni kashfa kubwa klabu kama Simba, kocha kuja siku 63 kufundisha na kuondoka. Kwa hiyo inaonekana sisi tunabahatisha. Klabu ya Simba level yetu sisi sio kubahatisha. Simba sasa hivi atakuwa imlete kocha, huyu ni kocha mwenye CV zake, hiki na hiki. Tuleteni kocha mwenye CV afeli yeye. Kama amemetaga nani ule huyu kocha aliyokujaga Simba nani huyu? Alikuwa na CV kubwa tu. Kafeli yeye, tumeamini yeye ndo kafeli, lakini msituletee kocha wa kubahatisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo viongozi, muda wa kujitathmini. Jambo alilofanya ni sahihi, mimi silipingi. Ni kweli yule sio kocha.
Yaani kwa upande wako Pantev unamzungumziaje? Kwa upande wako.
Mimi muda tu nishasema. Yaani mimi muda tu nishasema. Yaani Simba sio timu ya kuleta kocha ana vyeti. Simba sio timu ya kuleta kocha eti alikuwa kocha msaidizi. Simba imlete kocha mwenye CV. Huyu kachukua ubingwa wa Afrika, huyu kaifikisha timu nusu finali, huyu kaifikisha timu finali. Ndio tunataka makocha design hiyo. Sio kocha eti huyu vyeti hana. Yaani kocha sisi timu tulioitoa tumeitoa sisi afu tumchukue huyo kocha. Sisi tumchukue kocha, timu imetutoa sisi. Yaani timu tumecheza na robo finali au finali imetutoa, imetufunga. Kwa mfano kama kocha ambaye msimu uliopita tumefungwa finali, si ndio? Tuletee kocha yule. Sio unakuja kutuletea kocha eti imetutoa hatua za makundi tumeitoa, alafu ndo tuletee kocha huyo. Kocha anakuja, plan unamwona kabisa kocha huyu plan hana za kuifikisha Simba huko. Lawama kwa nani? Mimi simlaumu kocha, nalaumu viongozi. Jambo sahihi Simba kulifanya kumfukuza yule kocha, lakini lawama zende za viongozi. Kwa nini mtuletee kocha design ile? Yeah.
Taarifa za Simba mara kadhaa zimekuwa zikivuja mapema sana. Jana kikao kabla hata kijaisha, taarifa zimeshavuja upande wa pili, na wenyewe wameanza mapema kutangaza kwamba Simba ataachana na kocha na meneja wake mkuu, na taarifa zikawa hivyo hivyo. Ni mara kadhaa wakiwa wanatoa taarifa na zinatoka. Huyo jasusi ambaye yuko ndani ya Simba huenda ndo anaitafuna Simba.
Kwani Romain Folz sisi ndio tulisema anaondoka na akaondoka. Romain Folz wa Yanga sisi tulisema anaondoka, afiki Krismasi kaondoka alibaki.
Kaondoka.
Kwa hiyo na sisi tuna jasusi Yanga.
Tuambie sasa, wenyewe wanajinasibu.
Tunaishi kwa matukio. Yaani Simba na Yanga ni matukio. Ukiangalia Yanga inavyoharibu, unajua kabisa kitu hiki kitatokea, kitu hiki kitatokea. Kwa hiyo na sisi watabiri tunatabiri. Si mwenyewe nilisema Romain Folz anaondoka. Romain Folz sio kocha. Sio akasema nao sio kocha akaondoka. Wala pia wanaishi kwa matukio. Kwamba Simba anafungwa mara mbili mfululizo kwa matukio ya Simba na Yanga alivyo, kocha hawezi kubaki. Anaondoka. Kama wana CAA, sio unajua wana shushushu. Huyo shushushu wao sisi tumemuundia tume CAA. Tumemwekea, tumecontrol na sasa hivi kama wana CAA wake atampa habari za uongo, yani matango pori. Sisi tusha control kila sehemu, tushaweka mipaka, tushafunga fuse. Tumekata zile fuse zile. CAA wao tushamjua, yani tumekata fuse. Hivi yani. Kwa hiyo sasa hivi habari anazozipata sasa hivi Ally Kamwe ni za matango pori. Hawezi kupata habari ya Simba sasa hivi yoyote. Huyo CAA wao, si huyo nani wao, huyo jasusi wao, tumemuundia tume, tushamblock na tumemwambia upeleke taarifa kama kawaida. Lakini taarifa unazozipeleka sasa hivi matango pori. Wanaishi kwa matukio.
Kwa sababu wanajua Simba imefungwa mara mbili mfululizo, hawawezi kuvumilia kocha ataondoka. Hayo ni matukio. Hata sisi Simba kuna matukio ya Yanga tunajua kinatokea nini. Mimi mwenyewe nilisema Romain Folz hawezi kubaki na kweli kaondoka. Umeelewa? Tunajua mazingira ya Simba na Yanga alivyo.
Wanaizungumzia Simba kuhusu 10% na kwamba kuna baadhi ya viongozi wana wachezaji wao ndani ya Simba. Ndio maana kile ambacho tunakiona kwenye uwanja pengine ni shinikizo la viongozi ambao wana wachezaji wao ndani ya Simba. Hili limekaa vipi Mandara?
Sizungumzi mimi, sitaki tena kuzungumza habari ya viongozi tena. Lakini ugomvi wa viongozi unasababisha timu kufanya vibaya. Narudia, jambo sahihi walilofanya kumwacha kocha, lakini sio tiba. Bado Simba kuna matatizo. Tumefanya jambo sahihi kocha kuondoka, lakini pia sio tiba, kwa sababu ndani ya Simba kuna ugomvi baina ya viongozi na viongozi. Resistance hii inasababisha matokeo mabaya ya timu, kwa sababu mnapokuwa mna mtafaruku nyinyi viongozi, timu haiwezi kufanya vizuri hata siku moja, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi watataka timu ifungwe ili wafurahi, wakomeshwe baadhi ya watu. Timu inapofanya vibaya, baadhi ya viongozi wanafurahi. Kwa hiyo viongozi wakifurahi, hii inakuwa madhara kwetu sisi, na ndio maana tumesema ili Simba ifanye vizuri, umoja uanze kwa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Wakubali kwamba wana utofauti na wakubali makosa yao na wakubali kujirekebisha. Ndio timu Simba itafanya vizuri. Kwa mfumo huu Simba tutofanya vizuri. Kwa huu mfumo wa viongozi kutokuelewana, kwa sababu wao ndio wasemaji wa mwisho. Haya, leo kiongozi anakuja anawaambia wenzake kwamba wana matatizo ya afya ya akili, kiongozi wa mwisho wa Simba. Kiongozi anasema kwamba kuna viongozi Simba kifungwa wanafurahi. Kiongozi wa mwisho tayari inaonyesha wazi kwamba ndani ya uongozi wa Simba uongozi hauko sawa. Kama viongozi hawako sawa, timu haiwezi kufanya vizuri. Unanielewa vizuri sasa hapo? Inaweza ikasababisha kuathiri wachezaji. Umenielewa vizuri? Je, tuna maswali kichwani kwetu. Simba ina shida gani? Kocha kweli mimi naamini kocha ana matatizo, lakini sio solution, bado matatizo makubwa. Kila mtu anaongea la kwake. Inawezekana kuna watu wanasema wachezaji walipo mishahara, kuna watu wanatupia mzigo wachezaji. Mimi hapa ndo wa kwanza kutokuamini kwamba eti Simba na wachezaji wabovu. Katika ligi kuu Tanzania hamna timu yenye wachezaji bora kama Simba, ila kuna shida ipo. Shida ni viongozi kutokuelewana kwao. Kama kwetu tunataka tuijenge Simba, kama wanataka Simba ifanye vizuri, kwanza kuanza ndani ya uongozi, maelewano ndani ya nini? Ya uongozi. Kushakuwa na maelewano ndani ya uongozi, huku chini kuwa kutoelewana. Mimi nampaka sana sifa Ahmed Ally, lakini kwa hili Ahmed Ally hatuweza kuweka pamoja. Ahmed Ally nguvu yake mwisho kutengeneza kwa mashabiki. Mashabiki kwa na mgawanyiko, Ahmed Ally anaweza kutengeneza. Lakini viongozi kwa na mpasuko, Ahmed Ally hawezi. Hawezi kuleta umoja ndani ya viongozi. Wenyewe viongozi wakubali. Umeelewa vizuri? Mangungu akubali madhaifu yake. Magoli akubali madhaifu yake. Wale ni binadamu wana madhaifu, wakubali watengeneze umoja kuitengeneza Simba. Ndio dawa pekee Simba kukaa level nzuri. Lakini haya mengine tutahangaika sasa. Tumefukuza kocha, tutamleta kocha mwingine, bado nyinyi bado mna competition, bado mna upinzani ndani ya uongozi wenu. Kila mtu anataka aonekane ndio bora. Unaona kabisa structure iliyotengenezwa siku ya mkutano mkuu, unaona kabisa kama unatumia akili, lakini kuna kitu unakigundua kwamba mtu kajitengeneza apate ukubwa, alafu kaja kajua ukubwa ni hauwezi siupati mpaka uende kwa wanachama upitishwe, na ndio maana kikao kikavunjwa juu kwa juu. Ila kama una dimbili huwezi kuelewa. Sisi hapa ndo tunajua kwa nini kikao kimevunjwa.
Kimevunjwa kwa nini?
BMT imeelekeza kwamba utaratibu ufuatwe. Utaratibu gani? Mwenyekiti kutoka upande wa wanachama ndio awe na nguvu, na yeye mwenyekiti ndio awe na nguvu mpaka upande wa nini? Ya bodi, si ndio? Na ile Simba si company ife, si ndio maana yake? BMT imeelekeza serikali, lakini haiwezi kupitishwa mpaka wanachama wajadili na kuridhia. Viongozi wameangalia hawa wanachama wenyewe ndio hao. Wewe unafikiria wanachama angelizia? Wewe unafikiri viongozi wajinga warudishe kwa wanachama? Ndio sababu kikao kufanya nini? Kukatishwa. Walijua tukifuata kama BMT inavyotaka kwamba turudishe kwa wanachama wakajadili ili wapitishe. Hawakubali wanachama, wafikiri wanachama wangekubali. Na ndio sababu kubwa, fumbeni macho, kufumbua watu hawapo. Hiyo sababu ya msingi. Huwezi kuelewa. Watu wametumia tekniki.
Unasema kwamba mlikuwa
We nini wewe?
mmekimbilia chakula.
Tekniki sio chakula. Yaani vitu vingine ni sababu tu. Sio wajinga. Walijua kabisa tukiwarudisha wanachama sisi hatubaki. Tufanyeje? Tutumie tekniki.
Ahmed Ally, haya jamani nyosheni viungo, watu wanajosha viungo. Haya tuswali kufumba macho kufungua mna mtu. Jana anakuja Magoli anatuambia kwamba wanachama wamepiga makofi. Magoli labda akapitia, maana alikuwa katika mechi. Magoli labda awaombe Azam wampe zile video afuatilie kikao, afa angalie mashabiki au wanachama walipiga wapi makofi. Hao wanachama wapi walichangia hoja na kuunga mkono? Wapi? Maana Magoli nilimsikia anasema kwamba wanachama walipiga makofi na akakubali. Siwezi kumkatalia, lakini mimi cha kumshauri Magoli akapitia akaangalia tena Azam TV, afuatilie hatua moja hadi nyingine, wapi wanachama waliunga mkono na kupiga makofi? Tunajua sisi. Kwa hiyo ili Simba ende sawa, hataki kujali sisi haya mambo ya katiba, si nani mkubwa si nani. Waikae viongozi waelewane, kila mtu ajue wajibu wake. Sisi tunajua ndani ya uongozi wa Simba maelewano hakuna, tunajua. Sisi watoto tunajua. Ili solution ipatikane, viongozi wa Simba kwanza waelewane, ndio huku chini kukae sawa na timu ikae sawa. Yeah.
Mandala, timu sasa hivi itakuwa chini ya Selemani Matola, mwalimu ambaye alikuwa ni msaidizi, lakini hivi sasa timu itakuwa iko chini yake kama caretaker nadhani kwa muda mpaka pale mchakato wa kumtafuta mwalimu utakapofanyika. Kwa Selemani Matola, benchi la ufundi linavunjwa, lakini yeye anaendelea kusalia. Anatosha kuendelea tu na kikosi kama kocha mkuu, maana kila kitu anacho.
Matola kwa mimi kusema nimuelezee. Si mimi sipenda kuangalia vitu kiushabiki. Naangaliaga matukio ya mtu aliyoyafanya. Siwezi kumlaumu Matola moja kwa moja kwa sababu kuna baadhi ya mechi Matola akipewa kisimama kanya kwenye benchi timu inacheza vizuri. Kuna mechi mbili tumecheza za ligi kuu. Yaani labda nikueleweshe kitu. Katika msimu huu mechi ambazo tumecheza kwa kiwango kikubwa, kwa quality kubwa, mechi alizofundisha Matola zoka kwenye benchi. Wewe mwenyewe shahidi. Mechi Matola ipo kwenye benchi ndio timu mechi pekee ambayo tumecheza kwa kiwango kikubwa, si ndio? Siwezi kujaji kwa nini Matola abaki, kwa nini Matola aondoke. Hizi timu ni za watu. Siwezi kujua za undani ni nini. Labda cha kuwashauri Simba, Matola mbadilishe kitengo. Yaani kama kocha mkuu anakuja aje na kocha msaidizi. Matola awe meneja kama alivyokuwa Pantev. Awe meneja wa benchi la nini? La ufundi, si ndio? Alafu kocha mkuu akija aje na kocha wake nini? Msaidizi. Huo ndio ushauri wangu mimi. Sisemi, sitaki kusema ati Matola aondoke, si kwa nini Matola abaki, si nini? Tutaanza kuyafukua ya ndani zaidi vitu ambavyo hatuvijui. Hatujui sababu gani si Matola aondoke ndani ya Simba. Ila cha ushauri Matola awe meneja benchi la ufundi. Alafu kocha mkuu aje na kocha msaidizi. Yeah.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.